Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, niko na mwamba wangu wa nguvu, jamaa yangu wa ukweli. Leo tuko katika moja kati ya shop ambazo zinafanya vizuri sana hapa mitaa fulani ya Sumbawanga Town. Niko na Pop Rapper kipande hiki hapa, tukiwa tunazungumzia au tunataka kuzungumzia masuala fulani. Moja ya msanii mkubwa sana ambaye anatuwakilisha BSS, tunamzungumzia nani? TGUN TOZZY. Niko na Pop Rapper hapa, tuambie mambo machache sana kuhusiana na TGUN TOZZY. Wao kama wasanii hususan yeye, ni kipi ambacho anakifanya ili kumtia TGUN TOZZY moyo pale alipo? Bwana Pop, mambo vipi?
Na kama kabla.
Uko poa?
Nyama sana.
Kwanza habari ya weekend inaendaje?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda fresh.
Naona uko dukani umekuja kuchukua pamba au ndio ile tena umekuja kutembelea wadau tu?
Na nimekuja kumtembelea tu.
Hawa ni watu wakubwa mkoa huu wa Rukwa. Pop, tunaona kwamba Tigan ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Swax kwenye BSS. Na sasa hivi tunaelewa kwamba TGUN TOZZY yupo kwenye moja kati ya robo finali ya kutaka kutafuta ushindi kuwa kinara wa BSS. Wewe kama Pop Rapper, je, unamwambia nini TGUN TOZZY kuhusiana na huu ushindi ambao anautafuta?
Ambaye anafanya vizuri na ananivutia na yeye mwenyewe ananipa moyo, ni kama anani-inspire, ni TGUN TOZZY. Ndo msanii kati ya wasanii ambao wanaweza wakanitisha, ni wale wanaonitisha, ni kwamba natamani atakuwa kama yeye ni TGUN. Mimi nadhani kwamba muamini Mungu zaidi na apambane, kwa sababu mpaka alipofika pale sidhani kama atashindwa kumalizia. Ila anachohitaji zaidi ni support. Tukimsupport tena au tukiongeza nguvu ya support, nadhani anaweza akatimiza malengo yake au pia akatuwakilisha vizuri zaidi kuliko hata mpaka sasa alipo.
Watu wanasema kwamba Swax hawamsupport TGUN TOZZY kwa chochote, si kwa michango yao katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata kumtia tu moyo, sio lazima fedha, kumtia tu moyo Swax hawapo kabisa. Lakini tunajua kwamba TGUN TOZZY ni mwakilishi wa Sumbawanga kwenye BSS. Wewe kama Pop Rapper, je, hili swala lina ukweli wowote kwa nyinyi wasanii kwamba hamsupport Tigan?
Mimi sijajua kwa wasanii wengine, lakini mimi sijaona support. Yaani mimi sijaona ile support kwamba kweli anasapotiwa TGUN, sijaona kwa wasanii.
Kimkoa au kwa wasanii?
Kimkoa, mkoa mzima, sababu hata redio zenyewe hazimsupport kwa chochote. Sijawahi kusikia redio ikisema labda Chemchem. Sijaisikia redio zikisema kwamba tumpigie TGUN TOZZY kula au tufanyaje. Yaani sijaona hata kwa viongozi tu wenyewe sijaona.
Ingelikuwa wewe ndio TGUN TOZZY kwa pale ulipo na nafasi uliyoikamata kuwa robo finali ya BSS, je, ungeendelea kuwa na moyo wa kutambulisha Sumbawanga katika mashindano yako?
Asema sasa pale kufuta mkoa hawezi tena. Inabidi tu amalizie kwamba anawakilisha Sumbawanga. Lakini mimi nimefuatilia, nimeona wanaompigia kula sio hapa. Wengi wamekuwa tofauti tofauti huko na mashabiki zake pia. Lakini ingekuwa ni kwa upande wangu nisingekuwa na cha kufanya, ningeacha tu mpaka hilo tukio litakapomalizika, hapo ndo tutajua nini kitafuata.
Watu wanatamani kufahamu pia kwamba Pop Rapper anafuatilia sana, anamfuatia TGUN TOZZY kwamba je, umewahi kumpigia simu Tiga kumweleza kwamba brother tuko pamoja, lakini pia na share na wewe kwa kile ambacho unakifanya na mimi pia najaribu kuwakumbusha wadau?
No, sina namba yake na pia sinaga mawasiliano naye, lakini ni mtu ambaye huwa nawasiliana naye huko huko mtandaoni, huwa na comment posti zake kwa kumpa moyo. Yeah.
Watu wanatamani kujua je, Pop Gang inampigia TGUN TOZZY kula au na yenyewe imemwacha?
Nadhani vijana wangu wote wanamkubali kwanza, cha kwanza hilo najua, lakini kila kijana ana uhuru wa kufanya kwamba ampigie au asimpigie. Lakini mimi kama CEO lazima niwaambie kwamba tumsupport basi huyo hapa brother ili na aweze kufika sehemu fulani. Kwa hiyo nadhani kwa sababu nimeshawapa hilo neno, kwa hiyo nadhani aliyetimiza na ambaye hajatimiza atajua mwenyewe, lakini kwa upande wangu mimi nitaendelea kuhakikisha hilo kwamba naweza nikamsupport kwa chochote ambacho mimi nitakuwa nacho.
Lakini pia tunatamani kujua kutoka kwa Pop Rapper ana kipi cha kuambia wasanii wa mkoa huu wa Rukwa kwa habari ya kumsupport TGUN TOZZY na sasa wakazi wa mkoa wa Rukwa.
Kuna kazi kubwa sana kwa wasanii kumsupport, kwa hilo mimi nalijua. Kwa sababu achana tu na wasanii, viongozi tu wenyewe hawamsupport. Sasa msanii anaweza kumsupport kweli? Yaani sisi tunaangalia kwamba je, ni rafiki yangu. Kwa mfano TGUN mimi sio rafiki yangu. Sina namba yake, hatuna mawasiliano naye yoyote, lakini mimi namkubali kwa kila anachokifanya. Yeah, namkubali kwa kila anachokifanya, ndio maana mimi namsupport. Lakini na yeye hajui kama mimi namsupport kwa namna gani, kwa sababu sijai kumwambia kwamba nimekupigia kula au nimefanyaje. Sijai kumwambia. Kwa wasanii mimi sijajua, kila mtu anajijua mwenyewe kwamba nimempigia au sijampigia.
Okay bwana, mimi sina mambo mengi sana. Naitwa Emmanuel Josephat Sanga, unaweza ukaniita EJS, hilo ndo langu jina. Mbele ya kamera naendelea kukuwakilisha vyema kabisa kabisa kabisa. Leo nilikuwa na POP Rapper, tukawa tunamzungumzia mtu anaitwa TGUN TOZZY ambaye ni mwakilishi wa BSS kutoka hapa hapa Sumbawanga, ambaye sasa hivi yupo robo finali, lakini tutegemee mambo mazuri kutoka kwake TGUN TOZZY. Mimi kama Ima ninakuahidi nitakufikishia mambo mazuri kutoka kwake TGUN TOZZY. Soon nitakuletea TGUN TOZZY mwenyewe sasa kupitia mfumo wa audio ili umsikie anawaambia nini wanarukwa, lakini pia anawadhibitishia nini kulingana na huu ushindi ambao yeye sasa hivi anauelekea. Sina la ziada, na hii ni Kakwale TV. Usisahau kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sasa YouTube. Jina ni Kakwale TV. Pita kule bwana ili upate habari na story nyingine nyingi. Na mimi pia katika mitandao yangu ya kijamii jina ni Emmanuel Josephat Sanga, mitandao yote utanipata. Asante na bye bye.